Habari mwana OQP Community Network, lakini pia wewe ambaye ni mdau wa kujifunza, mdau wa kukua kifikra, yote ikiwa ni sababu ya kuweza kuwa na mchango chanya kwenye maisha yako binafsi, lakini pia kwa wale ambao wanakuzunguka. Hapa ni Ezekiel Kuhoga kutokea OQP Community Network. Na kwa wale ambao hawatufahamu bado, sisi ni wale wadau ambao tumeamua kuungana pamoja, lengo kubwa ikiwa ni kujifunza kutoka katika vyanzo mbalimbali na hasa kupitia usomaji wa vitabu juu ya zile tabia chanya ama filosofia ambazo tunaamini zina uwezo wa kubadilisha maisha yetu na tukawa na mchango chanya kwenye jamii ambazo zinatuzunguka. Na siku ya leo ningetamani kuitumia kuweza kushare na wewe juu ya programu yetu ya usomaji wa vitabu. Nitakupa taarifa muhimu, alafu na nitakuonesha tunafanyaje huu mchakato, na baada ya hapo natumaini kwamba utapata interest ya kuweza kuungana na sisi. Na naomba niende moja kwa moja. Kwanza kabisa ningetamani kukuelezea kwamba kwa nini unahitaji kuweza kushirikiana na OQP Community Network katika usomaji. Kwa wale ambao mmeshawahi kwenda kulima, nadhani unaweza ukatambua kuna tofauti kubwa sana pale unapofanya kilimo ukiwa peke yako na lakini pia ukiwa unafanya na timu. Ukiwa unafanya peke yako ni rahisi sana ukajikuta umelima kwa dakika 15, umeshaishiwa nguvu, ukaishia hapo na ukaenda nyumbani. Lakini ukiwa unafanya na watu wengine, ni rahisi mkaona mmesogea kwa masaa, lakini pia hata kiwango cha kazi huwa kinakuwa kikubwa zaidi. Ila zaidi huwa inakuwa pale ambapo mnafanya wengi na mnaamua kwenda kwa pesi moja. Maanake wote mnasema jamani, tupange mstari mmoja, tulime kwa pamoja, wote mnanyanyua jembe juu, mnashusha chini kwa pamoja. Na nadhani kuna baadhi ya video ambazo zimekuwa zinasambaa na wengi mtakuwa mmejionea. Kwa ile staili mnaweza kujikuta mmelima hata kwa masaa 12 bila kusimama, na wote mnaweza mkajishangaa kwamba inakuwaje. Lakini sio tu kwenye kilimo, hata kwenye mbio ndefu, mara nyingi mnavyokuwa mmeweza kukaa wengi kwenye grupu moja mkakimbia, mnaweza mkakimbia hata kilomita 15 bila kusimama. Lakini ile jambo huwa ni gumu sana unapolifanya kwa peke yako. Vivyo hivyo hata katika usomaji, wako watu wengi sana wenye nia za usomaji, wanatamani kusoma kila mwaka, wanaweka resolution mpya na wanaanza, lakini wengi huwa wanaishia njiani. Sio kwa sababu labda ni wavivu ama nini, ila ni kwa sababu tu ya nature ya binadamu. Kuna kuchoka, kuna mazingira mengine yanaingilia kati. Hivyo tunavyokuja kuungana kwa pamoja na kuweza kuwa na shared goal, hii inatusaidia sisi kuweza kuwa na shared commitment. Na mnapokuwa mna shared commitment, manake hata wakati fulani mmoja anapojisikia kuchoka, akimwangalia jirani yake anavyozidi kwenda, na yeye anajikuta anapata sababu ya kukazana kwenda zaidi. Lakini zaidi ya hapo, kila siku unakuwa unapata tunaita daily encouragement. Mimi binafsi, lakini pia wadau wenzangu wengine huwa wanashare jumbe za hapa na pale ambazo zinaweza zikakutia moyo. Kwa nini unatakiwa ukazane, watakwambia hasara za procrastination, watakwambia faida za persistence na vitu kama hivyo. Lakini zaidi ya hapo, utakuwa na constructive interactions na members wengine ambao wapo katika hii network. Na unapokuwa na constructive interactions na member nyingine, maana yake kuna faida ya kuweza kugrow your network. Na uzuri wa hii network ambayo utaigrow kupitia OQP Community Network inakuwa ni wale watu ambao ni positive tunawaita, kwa sababu hakuna mtu ambaye mwenye negative orientation atakubali kukaa katikati yetu. Sasa moja kwa moja labda ningetamani kuambia kwamba OQP Community Network inafanya kazi juu ya misingi mikubwa mitatu kama ambavyo nimeonyesha hapo. Cha kwanza tunajifunza, na kujifunza ndio hivyo, tunajifunza kutoka katika vile vyanzo ambavyo namba moja viko legit, lakini viko legal na viko morally acceptable, kuweza kujifunza kutoka hivyo. Kwa hiyo tunajifunza, lakini zaidi ya kujifunza tunafanya, tunaanza kuhamasishana namna ya kufanya utendaji wa yale mambo ambayo tumekubaliana kwamba yanafaa. Lakini zaidi ya kufanya kuna kufundishana.
Na kupitia hii stability system ambayo nimeiweka katika hizi pillar tatu, mimi ninaamini ndipo sehemu ambako unaweza kupata effective change, kwa sababu kuna faida gani ya wewe peke yako kujifunza na ukaishia kufanya peke yako? Impact yake inaweza ikawa ni ndogo sana. Ila unapoweza kujifunza ukafanya, lakini pia ukafundisha na wengine na impact ikawa ni kubwa zaidi, basi unajikuta tumeweza kufulfill taski ama impact katika eneo kubwa na watu wengi wamefaidika na kile kitu ambacho unakifahamu. Vyanzo vikubwa kama ambavyo nimesema hapo awali, cha kwanza kuna vitabu, lakini pia ni discussions kupitia participants ambao wanashiriki katika usomaji. Lakini zaidi ya hapo kuna kitu kinaitwa OQP Community Network Contributors. Hawa ni wale watu ambao wameamua sasa kupartner na OQP Community Network ili kuweza kutoa huduma kwa members wa network, lakini pia kwa wadau wa jamii kama kawaida. Kwa mfano Ibrahim Kuhoga, huyu ni my blood brother, yeye ni expert katika eneo la sales. Na mwaka ambao unaisha, kwa wale baadhi ambao mmefanikiwa kuona, mmeona kwamba tuli conduct darasa la mauzo na alitoa lile darasa la mauzo na lilikuwa very profitable. Wale walioweza kushiriki walijoin na wali appreciate kikubwa. Kwa hiyo Ibra ni contributor, hajafanya kazi akiwa kama mfanyakazi wa OQP, lakini alipartner na sisi kuweza kufanya kazi na ninyi, ndiyo contributors, na nitakuja kuitolea video tofauti ambayo nitaelezea kiundani zaidi. Lakini zaidi ya hapo kuna kujifunza kupitia kwa experts wengine ambao tutakuwa tukiwatafuta, ama offices ama institutions ambao watakuja kutuelezea, kwa mfano labda kutoka kwenye tax office, kutoka BRELA, kutoka hata kwenye manispaa. Tutakuwa tunajifunza katika vyanzo mbalimbali. Na mchakato wetu wa kujifunza unaenda kama ifuatavyo. Cha kwanza ni kupitia usomaji. Tunakuwa na kitabu kimoja tunakisoma. Tukisha wakati wa kusoma hadi kumaliza, kunakuwa kuna discussions ambazo zinafanyika kulingana sasa na hao participants wao wanakubaliana vipi. Kwa hiyo kunaweza kuwa labda discussion mwisho wa kitabu, ama discussion kila mwisho wa wiki, ama discussion kila mwisho wa mwezi na kadhalika. Kwa hiyo katika hizi discussion kitu kikubwa ni kuweza kuona kila mmoja amejifunza kipi na kile kitu ambacho yeye ameona kweli kinafaa kufanyika. Na kama ameshajifunza hicho kitu, basi mnakuja kuhamasishana kila mmoja aweze kufanya resolution kwamba okay, umejifunza hiki, so what, ili uweze kufanya maamuzi. Na baada ya discussion, basi kila mmoja anahamasishwa kuweza kutake action kwenye kile kitu ambacho anachokuwa amejifunza katika usomaji wa kitabu husika, ambayo hiyo yote tunaamini kwamba inakwenda kusababisha impact kwako binafsi, lakini pia kwa wale ambao wanakuzunguka. Na kategori kubwa ambazo tunaenda kukava ziko tatu ambazo nimeziweka na zenyewe zina branch mbili mbili katika kila category. Category ya kwanza inakuwa ni ya filosofia pamoja na uongozi, kama hapo nimeandika life philosophy and leadership. Category ya pili ni finance na investment, mambo ya fedha na uwekezaji. Lakini category ya tatu ni business management na career development, mambo ya biashara pamoja na niseme career tu labda kiufupi. Hizi mbele symbols za PFP ni symbol ambazo zina represent hizo category, na nimeziweka hapo kwa ajili ya kuelezea kwenye slide inayofuata. Utaratibu wetu wa kusoma utakuwa kama ifuatavyo. Nadhani sijui wangapi mmefanikiwa kucheza ile game inaitwa Candy Crush. Kama umesoma Candy Crush, basi hapa itakupa urahisi mkubwa sana wa kuweza kuelewa. Ila itakuwa hivi kwamba wote tunakuwa kwenye labda darasa la kwanza, kwa mfano tutakavyoanza katika Januari 10 next week, tutakuwa tuna darasa la kwanza, tutaanza na kitabu cha kwanza ambacho kipo kwenye category P. Category P kama unakumbuka ilikuwa ni ile ya kwanza, mambo ya philosophy na uongozi and leadership. Kwa hiyo tukishamaliza kusoma hichi kitabu cha philosophy na uongozi, tuka tumefika mwisho, tunakwenda kujirejista katika kitabu cha pili ambacho kitakuwa na mambo ya fedha, finance and investment. Lakini wakati huo huo, wakati tunaanza kitabu kipya, hichi kitabu pia kinakuwa kina restart again. Kwa hiyo kuna yule mtu ambaye atakayesema mimi nataka nisome kitabu kwa mara ya pili, yeye atabakia kwenye hii platform ama kwenye hili darasa La hapa wakati members wengine wanakwenda kusoma kitabu cha pili. Wakati huo huo new members pia wanaokuja ama new participants anaweza akachagua akajiunga hapa ama akajiunga hapa bila kuwa na shida. Tukimaliza hichi kitabu cha mambo kwenye cha finance, tunakwenda kwenye kitabu kinachofuata katika category inayofuata, mambo ya business management na career development, kitabu chochote katika hiyo category. Kwa hiyo tunakuwa tunakwenda kwa mfumo huo huo huku tukiacha hizi platform nyingine zinakuwa zina restart kila mwisho. Kwa hiyo kila kitabu kikifika mwisho, hii platform ina restart na inapata member wapya ama wale wale ambao wanatamani kurudia kusoma tena. Inakuwa inakwenda hivyo hivyo indefinitely mpaka pale mmoja aidha utakapochoka ama kama utakuwa unaendelea kujifunza. Wanasema learning hainaga mwisho, unaweza ukasoma to the infinity mpaka siku unaingia kaburini. Inawezekana na ndivyo inavyoshauriwa. List yetu ya kusoma itakuwa ina updated kila siku, na uzuri wake nimeona members waliopo katika group la WhatsApp la OQP Community Network wako very motivated, na wengi wameshare vitabu ambavyo wao wanadhani ni vizuri, wamevisoma, wameona vinafaa, na mimi pia nimevipitia baadhi, nimeona kweli vina content ambazo tunahitaji kujifunza. Kwa hiyo tutakuwa tuna update, kila mmoja akiwa na pendekezo, tunaweka pendekezo kwenye list ya vitabu vyetu ambayo itakuwa ni kubwa sana. Lakini hivi vitatu ndivyo tutakavyoanza navyo katika phase tatu za mwanzo. Kuanzia Januari 10, darasa la kwanza kabisa tunategemea kwanza kukava hicho kitabu kimeandikwa Who Moved My Cheese ambacho kimeandikwa na Spencer Johnson. Hichi kitabu kipo kwenye kategori ya filosofia na uongozi. Alafu phase inayofuata itakuwa ni Richest Man in Babylon ambacho hichi kitabu kimebezi zaidi kwenye mambo ya uwekezaji. Lakini baada ya hapo kutakuwa kuna kitabu ambacho kinaelezea kwamba exactly what to say. Hapa nimesahau kubadilisha hayo maneno words, nilimistype, ilitakuwa iwe exactly what to say ambacho kimeandikwa na Phil Jones. Hichi ni kitabu kwenye upande wa mauzo, ni kizuri sana, nimeshakipitia. Na reading plan yetu ni kama ifuatavyo. Cha kwanza, tunakuwa tunatumia Telegram katika usomaji wetu. Na katika Telegram kunakuwa kuna groups zenye watu 15 maximum. Kwa hiyo hata ikitokea watu ambao mmejiandikisha kusoma mmefika 60, maana yake tutapata makundi manne ambayo yanakuwa yana watu 15 maximum. Na makundi haya yanakuwa created pale kitabu kipya kinapokuwa kinasomwa. Kwa hiyo kwa mfano katika hichi kitabu ambacho kinaanza tarehe 10, maana yake Jumatatu haya makundi yatatengenezwa, Jumanne usomaji uanze. Alafu recommended reading speed ni 80 pages per day. Namna ambayo tunaitumia OQP kwenye kusoma ni kwamba wote tunasoma kwa pamoja. Sio kwamba kila mmoja anapewa kitabu unaambiwa soma kitabu mpaka mwisho, hapana. Ila tunapeana task kwamba guys, leo ni Jumatatu, speed yetu ni 80 pages per day. Kwa hiyo leo tunategemea watu mwanze page ya kwanza usome mpaka page ya 7. Kesho tunaanza page ya 9 labda mpaka page ya 16. Kwa hiyo utaratibu unakuwa unakwenda hivyo. Na kila group linakuwa linakwenda, yani hii speed inakuwa ndio saa yetu ya kusoma, haipungui wala haiongezeki. Licha ya watu kuweza kupitiwa na nini na nini, ili mwisho wa siku tuweze kujifunza mambo mbalimbali. Na kila kitabu kinaweza kuwa kusomwa na kikasomwa tena kama ambavyo nimeelezea kwenye reading model page iliyopita. Na group letu la WhatsApp ambalo lipo sasa hivi litaendelea kuexist kwa ajili ya kuwa na zile general discussion sasa kwa pamoja. Wale members wote wote tunakuwa katika group moja la WhatsApp ambapo tunakuwa tunajadiliana taratibu. Na facilitator katika haya sasa magroup ya Telegram, kila mmoja anakuwa na supervise usomaji wa siku zote kulingana na plani ambayo ipo. Kwa wale ambao tumekuwepo kwenye group la WhatsApp, nadhani mtakuwa mmeona namna ambayo nimekuwa nikitumia kuweza kusupervise usomaji wa kila siku. Ndivyo ambavyo nategemea facilitators wengine watakuwa wakifanya katika magrupu yanayofuata, na nitakuwa na muda wa kuweza kuongea nao, ila natamani kuweza kupata volunteers katika haya magrupu ya watu 15, basi angalau mmoja aweze kujitolea kuwa volunteer wa kusupervise hii activities na kuhakikisha kwamba group linakuwa active, na who knows, Inawezekana huko baadaye tukaja hata kupick group mojawapo ambalo linaonekana kuperform vizuri katika criteria mbalimbali, labda ushiriki wa members, labda namna ambavyo wanakuwa active, namna ambavyo matokeo katika ile group yanaonekana. Inawezekana tukaanza kutoa award huko mbeleni tutakapokuwa tumeshasimama vizuri ki finance. Mahitaji makubwa ambayo unahitaji kuyazingatia ili kuweza kushiriki kikamilifu, cha kwanza ni uandikishwaji, registration kwa ajili ya participation, na hii sio kwa ajili ya membership, hii ni kwa ajili ya participation. Kila mmoja lazima ujiandikishe, kwa sababu nitatumia list ya wale ambao wanajiandikisha ili kuweza kuwa group kwenye magrupu ya Telegram, alafu baada ya hapo usomaji uanze. Na hii ni mandatory, ni lazima. Bila kujiandikisha hutaweza kupata fursa ya kusoma pamoja na sisi. Na requirement ya pili ni kwamba unashauriwa uwe na kopi yako halali ya kitabu. Na nasema hivi kwa sababu katika usomaji ambao unaendelea sasa hivi nimekuwa nikishare free copy, ila wote naomba mtambue kwamba hizi free copy za PDF huwa ni illegal ama ni illegit, kwa sababu nyingi huwa hatujazilipia, lakini pia tunawapa ninyi msome bila kuzilipia. Tunaenda kinyume na taratibu kisheria, lakini licha ya hivyo wanadai kisaikolojia huwa inatushusha chini, huwa inamshusha mtu ambaye anapewa vitu for free. Kama mtu anatafuta chakula, mtu anaamua kukupa chakula chenyewe ule, anakuwa hajakusaidia sana kuliko akikuelekeza namna ya kupata hicho chakula. Akikuelekeza namna ya kupata hicho chakula, maana yake amekuokoa kwenye maisha yako yote. Ila akikupa chakula cha bure, maana yake unaishia pale ulipoishia. Kwa hiyo hapa ni katika kujifunza kuanza kuwa responsible na maisha yetu. Inaanza kwa kujinunulia kitabu ambacho kiko halali. Na kitabu sio lazima kikawa kitabu ambacho ni hard copy. Inawezekana ni audiobook, kitabu cha sauti. Baadhi ya vitabu vya bure vinapatikana YouTube, lakini ambavyo havipatikani YouTube huwa kuna zipo app ambazo zinauza. Lakini pia okay, kuna hivyo vitabu vya textbook ambavyo vinaendelea na ni gharama kweli, kuna 25,000, 30,000. Hii ni bei kubwa kwa Mtanzania wa kawaida kununua kitabu. Ila kulingana na umuhimu wake vile ambavyo unaona, nadhani una uwezo wa kujipanga ukaanza kupata kitabu kimoja kimoja. Requirement nyingine ni kwenye notebook. Ndugu zangu, nimekuja kugundua kichwa cha binadamu kina idea nyingi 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 sana. Na nyingi sana huwa zinatokea pale ukiwa unasoma kitabu. Yaani ni kama mtu amekuja kutikisa mzinga wa nyuki, vile nyuki wanavyotoka kwenye mzinga wao, ndivyo idea ambavyo zinatoka ukiwa unasoma. Kwa hiyo ningekushauri hakikisha uwe na notebook yako wakati unasoma, utapata idea nyingi sana. Ni muhimu sana ukazirekodi hizi idea kwa sababu nyingi huwa zinapotea ndani ya dakika 5 za mwanzoni baada ya kutokea. Hii sio lazima, lakini inashauriwa sana. Ni muhimu sana ukafanya hivyo. Lakini zaidi ya hapo kuna participation of reading according to suggested planning. Kama ambavyo nilitoa mfano wale watu ambao wanalima, kama mmeamua kulima kwa pesi moja, ni muhimu na inashauriwa ufate pesi ya watu wengine, na ndivyo ambavyo utaweza kwenda nao. Mara ambapo utaanza kujipa excuse na kutokufanya kama wengine wanavyofanya, utajikuta unaanza kujipa mazingira ya kufeli. Na ukishaanza kuona gap kati yako na watu wengine, ni rahisi ukaanza kujitenga, ukajikuta umeanza kukaa peke yako, na mwisho wa siku inakuwa ni mwisho wako. Na zaidi ya hapo ama mwisho kabisa kwenye upande wa requirements, kutakuwa kuna participation fee. Katika mwaka huu 2020, amini mwaka jana, mwaka 2022 ambao unaisha, hatukuwa tunachukua participation fee yoyote, ila this time tutaanza. Na sababu kubwa ningetamani pia kuongea, cha kwanza kama ambavyo niliongea kwenye kupata legit copy, participation fee nimeiweka ili kwanza ianze kuleta mazingira ya wewe kuwa responsible. Mara nyingi ni rahisi sana ukakichukulia kitu poa ambacho unapewa bure. Hata leo Mlimani City wakichukua lile shati ambalo linapatikana Mlimani City ukalipeleka Kariakoo, alafu akakwambia haya mashati hapa ni bure, haya mashati hapa yanauzwa 5,000. Ni kweli watu wanaweza wakakimbilia kwenye mashati ya bure, lakini kwa mtu ambaye anajielewa vizuri, moja kwa moja huo una degrade lile shati ambalo unapewa bure. Kwa hata kama ulikuwa una uwezo wa kulinunua kwa 10,000 ukaambiwa ni bure, unaweza kujikuta umeliacha, umetafuta shati ambalo unataka ulilipia, kwa sababu kukilipia kitu kuna kusababisha wewe kukipa thamani hicho kitu.
Kwa hii ni cha kwanza ni kwa faida yako mwenyewe ili uweze kuipa thamani program. Thamani ya hii program haitegemeani na wewe kuipa thamani ama kutokuipa, ila faida inakuja kwako. Utakapoithaminisha hii program ndipo itakapokuletea matokeo mazuri wewe mwenyewe, na utakapochukulia poa ndivyo ambavyo itakuwa poa kwako pia. Hiyo ni sababu ya kwanza. Lakini sababu ya pili, yako malengo ambayo nimeeleza kwenye video moja ya YouTube kwamba tunatamani kama OQP tuweze kuyafanya hapo mbeleni. Mojawapo ikiwa ni kuanza kuwa na impact moja kwa moja kwenye jamii yetu, hasa kusaidia watoto ambao wanapitia kwenye mazingira magumu kwa aidha kuwapa huduma za elimu moja kwa moja ama huduma za kifedha itakapofaa. Lakini zaidi ya hapo kuna kuja kusapotiana wenyewe kwa wenyewe, hasa kwenye mazingira ya kibiashara. Unatamani uanzishe biashara, huna capital. Natamani ifike pointi network yetu iwe na huo uwezo wa kutia nguvu, wa kutia motisha, wa kumsupport mtu fulani kwa kumpatia some amount of money. Katika terms na conditions za kuweza kuparticipate, sasa hivi members wote wako kwenye group la WhatsApp na hawajawa registered, lakini katika Januari hii nitaweka registration form ili wale members wote waweze kujiregister. Hata wewe ambaye bado haupo kwenye group la WhatsApp una uwezo wa kujiandikisha ukawa ni mshirika wa OQP Community Network. Kwa hiyo kwa wale members, ada ya mwezi itakuwa ni shilingi 5,000 na itakuwa inalipwa kila mwezi kama subscription fee. Lakini pia kwa wale ambao ni non members, kipindi ambacho una participate kwenye usomaji utakuwa ukilipia shilingi 10,000 kwa mwezi, na hii fedha inakuwa ikilipwa mwanzoni mwa mwezi. Kwa hiyo kati ya zile siku 5 za mwanzo hii fedha inakuwa inalipwa. Isipolipwa basi nadhani nitalazimika kuweza kukutoa kwenye platform. Na kwa sasa hivi OQP Community Network haijawa registered bado, lakini ni moja ya malengo kwa mwaka 2023 kuweza kufanya registration. Ila mpaka wakati huo tutakuwa tukitumia akaunti yangu binafsi kwa sababu sina akaunti ya kibiashara ya OQP Community Network. Kwa hiyo malipo yote yatakuwa yanafanya kwenye akaunti yangu binafsi. Kwa mwezi huu Januari, usomaji wote utakaofanyika mwezi huu Januari hakutakuwa na malipo yoyote. Hii yote pia ikiwa ni kujaribu kwanza kuangalia kama hii plan ambayo nimeweka is it implementable, kama kuna cha kuimprove to improve kwanza, lakini malipo rasmi nitaanza kupokea kuanzia mwezi Februari. Hapa ni payment information na nitajitahidi niweze kuweka PDF document ya hii presentation file kwenye platform mbalimbali. Nitaweka kwenye platform ya WhatsApp, nitaweka kwenye platform ya Facebook, nitaweka YouTube pia, ili uweze kudownload hii document na utaweza na uweze kucopy na kupaste kupunguza yale makosa ya uandishi wa kuandika moja kwa moja. Lakini hapa ndio taarifa za malipo. Hii ni akaunti yangu ya CRDB na ndipo utapokuwa ukifanyia malipo ya hiyo ada ya kila mwezi. Safari yetu inaanza wiki ijayo kama ambavyo niliongea hapo awali wakati naongea, nadhani slide ile ilikuwa ni ya 3, kwamba kuanzia Januari 10 ndio tutaanza usomaji wetu rasmi, na darasa letu litaitwa ni class 0001 na kitabu kitakuwa ni Who Moved My Cheese. Kwa hiyo kulingana na idadi sasa ya wale ambao watakuwa wamejiandikisha kwenye kusoma hichi kitabu tutawagawanya. Kwa kama wakijiandikisha 50, maana yake tutakuwa tuna 15, 15, 15, alafu watano watakuwa na group lao, alafu usomaji utaanza mara moja. Usomaji unaanza Januari 10, lakini uandikishaji kwa nategemea utaanzia kesho siku ya Jumamosi, Jumapili na Jumatatu, alafu Jumanne usomaji uweze kuanza. Hapo chini nimeweka linki, naamini utakuwa na uwezo wa kuclick kupitia kwenye document ambayo utakuwa umedownload, lakini pia na hii linki pia nitaiweka pia katika platform zote separately kwenye zile text ambazo huwa ninaziandika. Tafadhali jiandikishe sasa. Terms na conditions zinaendelea. Kitu cha msingi na kikubwa sana ambacho kama OQP Community Network tunakizingatia ni kwamba all human and moral values must be observed. Nadhani nikiongea hivi nadhani ninaeleweka kwamba zile values za kibinadamu na za kitabia zinazingatiwa, na hizi ni from the biblical perspective. Maana yake siku hizi ziko moral values nyingi sana zinabadilika. Ukienda Marekani moral values they are very different na zile ambazo ziko Tanzania. Kwa kuwa specific nimeona ngoja ni tuweke kabisa kwamba bwana sisi ni from this perspective. Kwa hiyo kulingana na biblical perspective, zile moral values ndizo ambazo OQP Community Network inasimama nazo. Basi nishukuru mpaka hapo, nadhani tunakuwa tumemaliza presentation yetu. Sina kikubwa cha kuweza kuongea baada ya hapa, labda ningekusisitiza tu kwamba kwa wewe ambaye umekuwa ukinuia kujifunza kupitia usomaji wa vitabu, inawezekana. Ila mazingira mengi sana hasa ya Mtanzania wa kawaida ama Mwafrika ni yale ambayo hayamweki ama hayamotivate mtu kuweza kuwa msomaji, na ndio maana usomaji unakuwa ni mgumu sana. Lakini sasa tutafanyaje? Je, tutasema kwamba mazingira hayaruhusu alafu hatusomi? Ni lazima tupambane, na njia mojawapo ya kupambana ni kutafuta wanajeshi wengine ambao wote mna lengo moja, mnaamua kukaa pamoja, mna overcome. Kwenye mstari mmoja, sikumbuki mstari gani, lakini kwenye chapter zile za mwanzoni za Biblia, Mungu anaelezea kuhusu wale watu ambao walikuwa wanajenga mnara wa Babeli. Akasema hawa watu kwa sababu wanaongea lugha moja na wameamua kufanya hili jambo, hawatashindwa, hakuna kitu kitashindikana kwao. Na akaona njia pekee ya kuweza kuwazuia wasiendelee kujenga ule mnara ni kuwachanganyia lugha yao. Akawachanganyia lugha yao na kazi ikaishia pale. Kwa hiyo kitu kimoja ambacho unaweza ukapata kwenye hii story ni kwamba mnapoamua kufanya jambo moja kwa lugha moja, hakuna kinachoshindikana. Mnaweza mkaachieve mambo makubwa sana, na hii ndio ambayo inatokea kwa OQP Community Network. Njoo soma na sisi, fanya na sisi na tufundishe. Kwa namna hii tutakwenda kuibadilisha Tanzania ile ambayo inaonekana haiwezekani kubadilika. Ninaamini kupitia OQP Community Network tunaweza tukafanya hayo mabadiliko. Nikushukuru sana kwa muda wako. Usisahau kujiandikisha, tarehe 10 tunaanza. Jiandae, tafuta kitabu kama unaweza, angalia, tembelea bookshops ambazo unaweza ukazipata. Lakini pia kwenye group letu la WhatsApp yuko dada mmoja, sikumbuki jina lake vizuri, lakini anauza vitabu pale, kwa unaweza kumconsult. Alafu akatuambia kama kitabu anacho basi unaweza ukakipata mara moja. Ila tafuta kitabu mapema, tafuta notebook yako mapema, jiandae kisaikolojia, andaa ratiba yako nzuri. Mambo mengine tutawasiliana hapo baadaye kulingana na muda unavyozidi kwenda. Asante sana na kutakia wakati mzuri. Bye bye.